Watu wote waliofanikiwa waliotembea chini ya divine power walifanikiwa kwa sababu walikuwa very visionary. Hawakuwa ni watu wanaokwenda kiholela, walikuwa ni visionary people waliotembea, pamoja na kwamba Holy Ghost aliwapa ule uvuvio, Roho Mtakatifu aliwapa uvuvio, lakini walikuwa ni watu wa maono wanaotembea kwa maono. Naomba tuanze hivi, andika maono ya kiungu, andika kuwa na maono ya kiungu. Achana na yale maono yako. Yale maono uliyoko nayo yanaweza kuwa sio ya kiungu, na kwa sababu sio ya kiungu hayana impact. Hebu nisikilize kidogo. Nuhu wakati wa hatari ya dunia aliambiwa ajenge chombo kinachoitwa safina. Uwe na uhakika Nuhu alikuwa hajaenda shule yoyote, kwa hiyo hata physics na uhakika ilikuwa inampiga chini. Hajui physics, hajui mathematics. Mtu huyu hawezi kuwa engineer, cannot be. Sasa ana design meli, tena meli kubwa sana, lakini meli hii inabidi ijengwe kwa mti. Come on. Wewe tu hata kaboti kama mtu mmoja tu ende nako hapo ziwa Victoria, no, ziwa Duluti hujaweza kutengeneza. Ukichonga tu kiboti cha kwenda pale wewe mwenyewe, uende tu pale mwenyewe, hujaweza. Yeye amepewa vision ya kujenga safina, meli yenye jina lake Safina. Haleluya! Lakini cha ajabu, meli hii inatakiwa ijengwe kwa mti na kwa lami. Sasa ajengeje? Hajui hesabu. Mungu mkuu wa hesabu. Hivyo najua hali pa kwanza pa kuanzia ni maono, kama ilivyotokea kwa Ibrahimu kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa 14. Mwanzo ile sura ya 13 na mstari ule wa 14 tunaweza kuona jambo la tofauti. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Inua sasa macho yako utazame. This is vision. Mungu anataka aone, awe na vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe na maono. Unataka kuwa mfanyabiashara wa sampuli gani? Je, unaridhishwa na viwango vya kuuza ndizi moja sokoni? Je, mpango wa Mungu ndio huo juu ya maisha yako? Au una mpango wa kuwa muuza ndizi unayepeleka fuso tatu sokoni? Je, una mpango wa kuajiriwa mpaka siku ya mwisho? Niliwahi kukuambia Mungu anamwambia Ibrahimu, inua macho yako, tazama. Si angalia, angalia kaskazini, angalia kusini, angalia mashariki. What do you see, Ibrahim? Unaona nini? Vision. Kila unachokiona kwenye akili yako ndicho kitakachokuwa. What you don't see cannot happen. Sio ni mpango unaanza, sio kazi inaanza. Andika njozi yako. Unataka kujenga nyumba ya namna gani? Unataka kununua gari la namna gani?